Mtazamaji wa Manara TV, hapa nimekutana na mchambuzi Adam Babu na tunafahamu mchezo unakwenda kupigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Adam, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Bwana, Al Hilal dhidi ya Young Africans. Labda nadhani Yanga waingie kwa mbinu gani ili waweze kupata matokeo mapema?
Mchezo leo nauona utakuwa na mbinu sana. Namaanisha Al Hilal leo wana kazi mbili. Kwanza kucheza na kocha ambaye mwenye mbinu mpya, hawajawahi kukutana naye katika mashindano. Lakini la pili kukutana na timu ambayo waliokutana misimu miwili iliyoisha ya klabu bingwa, tofauti na sasa hivi. Zamani walikutana nao kipindi hicho wakina Mayele, sasa hivi kuna Prince Dube, kuna Aziz Ki, kuna Pacome, kuna Chama. You see, kuna Baka. Kwa maana hiyo watakutana na vitu ambavyo kidogo vitaleta shida, lakini ninauona mchezo utatumia mbinu sana na nguvu itatumika, energy itakuwepo.
Okay, labda unadhani Al Hilal unawapa credit ngapi katika mchezo huu, maana ni wazoefu kidogo?
Yeah. Kwenye asilimia ninawapa asilimia 45. Kwa nini 45? Nitakwambia wana kocha ambaye mwenye uzoefu wa mashindano na pia wana wachezaji ambao kwa muda mrefu pia wamekaa. Hiyo inayapa 45. Kwa nini nawaondolea asilimia 55? Ni kwa sababu wako uwanja ugenini, ya kwanza. La pili, wamekutana na wachezaji ambao tofauti na wale waliokutana nao awali. Yes, na pia ya tatu ni kukutana na timu ambayo ina morali na mashindano haya ya klabu bingwa.
Kwa hiyo pengine Yanga wamewapa asilimia nyingi zaidi.
Ya, ni kutokana na sababu hizo Yanga tunawapa nafasi hiyo. Kwanza wako nyumbani, uwanja wa kwao wanautambua. La pili wana mashabiki. La tatu wana utamani wa mchezo wenyewe. Wenyewe kwanza na utamani wa mashindano. So hiyo lazima itawapa morali ya kutafuta asilimia 55 ya ushindi.
Okay, shukrani sana.
Haya, okay, asante sana.
Huyo ni mchambuzi Adam Babu kaongea hayo, ametoa asilimia 45 kwa 55, lakini dakika 90 zitamua, tusubiri tuone.